Naam, baada ya kuondoka kwa Nasreddine Nabi pale Dar es Salaam Young Africans kwenye viunga vya Jangwani, mtihani mkubwa ulionekana kumkuta kocha mpya Gamondi aliyeingia pale viunga vya Jangwani. Lakini Yanga wameitoa klabu yao kimasomaso siku ya jana baada ya kufuzu kwenda hatua nyingine ya kombe la Afrika, yani CAF Champions League, na pengine imekuwa rasmi sasa watakutana na El Merreikh. Lakini Yanga inaifuata baada ya Maxi Pacome kuwaduaza watu kutoka Djibouti, yani klabu ya Asos. Timu ya Yanga imetinga hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Asas FC ya Djibouti. Yanga inafuzu hatua hiyo kwa ushindi wa jumla ya mabao 7-1 baada ya mchezo wa kwanza uliochezwa wiki iliyopita kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi kushinda 2-0. Mabao ya wenyeji yamefungwa na Max Nzengeli aliyefunga mawili dakika ya 7 na dakika ya 90, Hafizi Konkon dakika ya 45, Pacome Zuzu dakika ya 55 na Clement Mzize dakika ya 69. Bao la kufutia machozi kwa wageni limefungwa kwa mkwaju wa penati na nyota wa timu hiyo Tito Madu Meya katika dakika ya 85. Tangu kocha Miguel Gamondi ateuliwe kukiongoza kikosi cha Yanga Juni 24 mwaka huu, akichukua nafasi ya Nasreddine Nabi aliyetua FAR Rabat ya Morocco, huu ndio mchezo wa kwanza kwake kuruhusu bao ndani ya dakika 90 katika michuano ya kiushindani. Mchezo wa kwanza kwa Gamondi alianza na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Azam Football Club katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii, kisha kupoteza fainali mbele ya watani Simba kwa mikwaju ya penati 4-2 baada ya timu hiyo kutoka suluhu ndani ya dakika 90. Baada ya hapo ikahamishia nguvu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali ambayo ilichapa Asas FC ya Djibouti kwa mabao 2-0 yaliyofungwa na Stephen Aziz Ki Funguo na Kennedy Musonda. Gamondi hakuishia hapo, kwani wapinzani waliendelea kutaabika, kwani katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu bara msimu huu alianza kwa kishindo baada ya kuichapa wa kusanya kodi wa Kinondoni KMC mabao 5-0. Ushindi wa Yanga unaifanya kutinga hatua ya kwanza ya mchuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao sasa itakutana El Merreikh ya kule Sudan. Yanga inakutana na El Merreikh iliyoitoa AS Otoho di Oyo ya Congo Brazzaville kwa faida ya bao la ugenini baada ya timu hizo kufungana bao 1-1 katika mechi ya kwanza iliyochezwa wiki iliyopita, kisha jana kutoka suluhu. Yanga itaanzia ugenini katika hatua inayofuata nchini Rwanda ambako El Merreikh imechagua uwanja wa Huye kuutumia katika mechi zake za nyumbani ambao hutumiwa na timu ya Mukura Victory Sports ya nchini humo. Mechi ya mkondo wa kwanza itachezwa kati ya Septemba 15 hadi Septemba 17, huku ile ya marudiano ikichezwa kati ya Septemba 29 hadi Oktoba mosi, ambapo mshindi wa jumla atafuzu moja kwa moja hatua ya makundi itakayoanza kati ya Novemba 24 hadi Novemba 26 mwaka huu. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.